Atuambie hii ya kukosa kuwa na timu imeanza leo au ndio utaratibu mpya? Yote tutakuja kuyasikia. Tuanze.
Sawa. Majina ambayo yameitwa ni Ali Salim Simba Sports Club, Abu Twalib Msheri Young Africans, Yona Amosi Pamba Sports Club, Lusajo Mwaikenda Azam, Nathanieli Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Young Africans, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Young Africans, Bakari Nondo Young Africans, Nickson Kibabage Young Africans, Abdul Malik Zakaria Mashujaa FC, Adolf Mtasigwa Azam FC, Himid Mao Talal El Qaish kule Misri, Novatus Dismas Gotzepe Uturuki, Mudathir Yahya Young Africans, Hussein Semfuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salum Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Cyprian Kachwele Vancouver ya kule Whitecaps Canada. Lakini kuna Clement Mzize Young Africans, Abel Josia huyo anatokea TDS TFF Academy.
Ndio.
Ehe, haya ni majina ambayo yameitwa Maulid.
Ehe, sasa sijamsikia Msuva ndani yake, sijamsikia Samatta.
Hujamsikia Samatta ndani yake.
Hao Wakongo wanasema sijamsikia pia.
Aishi Salum Manula pia.
Hao wame vipi, wanasemaje kuhusu Msuva? Anasema hana timu.
Kuhusu Msuva, mwalimu anasema hana timu.
Haya, hii ni mara ngapi? Maana Msuva kuna wakati pia alikuwa hana timu na aliitwa.
Akia.
Haya, Samatta anasema ameongea naye
Samatta kuna kipindi alikuwa ameomba mwenyewe.
Aliandika barua kuomba apumzike, kustaafu timu ya taifa, lakini sijui kama ilikubaliwa.
ya kwamba
Walikuwa kwenye mazungumzo, mchakato wa mazungumzo ulikuwa ukiendelea.
Lakini kama mtu kashajipima na kashajiona kwamba bwana, mimi nataka kustaafu. Duniani wote tunaona wachezaji wengi wakubwa na wakubwa kabisa wanatangaza kustaafu timu michuano ya kimataifa, wengi tu.
Yeah. Yes.
Na
Lakini labda ni kwa sababu ya umuhimu wa Samatta.
Hata juzi Manuel Neuer kipa wa timu ya taifa ya Ujerumani,
amestaafu.
Yeah.
kipa namba 1 kabisa, Toni Kroos, na utamu wake.
Toni Kroos kastaafu na utamu wake.
Gundogan kastaafu.
Kwa hiyo sasa mtu anaposema
Lakini
Yani
naita
kuto Maulid, lakini kuto kujibiwa barua ama federation kuto kukubali hicho ni kitu cha kawaida.
cha kawaida
Saa nyingine wachezaji wanatangaza kustaafu hadi anaruhusiwa kabisa kwamba wewe ni staff, alafu baadaye federation inamuomba kwamba mtu tunakuomba rudi, na wanarudi.
Rudi,
Tumeona kwenye hii Euro Ujerumani walimuomba Toni Kroos, alikuwa kasha staff timu ya taifa muda mrefu, lakini wakamuomba, bwana, tunakuomba rudi kwa ajili ya hii Euro, akarudi.
ndio bwana, rudi, njoo tusaidie.
Kwa hata sisi labda pia tunaangalia utaratibu hapa katikati kabla ya federation kukubali sasa rasmi kwamba labda nenda ama usiende. Kwa hiyo ni issue za kawaida zinafanyika duniani kote.
Lakini ingekuwa labda ina urahisi zaidi Maulid kama endapo Samatta mwenyewe angekuwa amestaafu kabisa soka. Samatta bado ana kichapa. Anapiga tu huko.
No, unajua Mwanaidi, na ili nikusaidie, wachezaji wengine huwa wanatangaza kustaafu timu ya taifa ili wapate muda mrefu wa kushughulika na klabu yao, yani na klabu.
Lakini na huku taifa bado linakuwa linamhitaji.
Yani anasema bwana, ndio, lakini anasema bwana, kwa sababu kwa umri wangu ulivyokwenda siwezi kujigawa mara mbili, nataka concentration yangu mimi ibaki huku ambako ugali wangu wa kila siku upo.
Sina nguvu upo.
Maanake maana huko timu ya taifa tunaitwa kwa wakati.
na hapo
Yeah.
kinachoonekana na huo mchakato wote kuendelea ni kwamba wakati Samatta na staff, sisi kama Tanzania hatujajiandaa maisha bila Samatta, na ndio maana unaona mchakato wake unakuwa yeah.
Yaani hatujakubali kwamba bana maisha.
Tungekuwa tuna watu wengi kama Samatta, tungesema tunashukuru umefanya kazi kubwa, sasa kapumzike ukale shushu. Lakini unaona kabisa hata ukiangalia katika vikosi vyetu hivi, nani kama Samatta ambaye amefikia mafanikio ya Samatta? Hatuna. Na ni moja ya watu ambao wamepigwa sana mawe Tanzania. Yaani timu ikifanya vizuri, Samatta uone akiongelewa vizuri. Yaani auone wakimuongelea kwa ukubwa huo. Lakini timu ikifanya vibaya, Samatta. Timu ikimkosa Samatta tunamkumbuka. Timu ikiwa na Samatta hatuone thamani yake.
Tunamkumbuka
Sasa kama binadamu kuna muda unafika vitu hivyo unavichoka.
Ndio.
Unaona bora upumzike, ufocus kwenye vitu vyako vingine.
Ndio.
Na hii ni hasara ya kuto kuongea bila mipaka.
Yaani kwamba watu wanaongea tu.
Sisi huwa tunaongea tu bila mipaka. Yaani kila kitu ambacho kinatokea hatujui akiongee na hujui sasa huyo mtu anaathirika vipi.
Yaani kila mtu anataka kukiongea.
Samatta sio mwongeaji. Hata mitandaoni sio mwongeaji. Hata interview ukitaka kumfanyia Samatta lazima uwe mtu wake wa karibu sana. Lakini kuna mengi anapitia, na ukikaa na watu wake wa karibu anakuambia kuna muda anachoka.
Kwa sababu chochote kibaya kitokea anaonekana yeye ndiye amesababisha. Timu ikipoteza yeye amesababisha.
Yeye.
Wanaenda kumwataki mitandao ya kijamii na nini na nini. Tunakumbuka kuna muda hadi Aston Villa ilijuta kumsajili Samatta.
Kumbuka hiyo watu walikuwa wanaenda kwenye peji.
Unakumbuka kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo watu walikuwa wanataki mtandao, akinyimwa pasi ni kosa, akifanya hivi ni vile. Kwa hiyo tujifunze kuheshimu na kuappreciate vipaji vya watu na wanavyojitolea, si kwenye soka tu, hata kwenye maeneo mengine ya maisha. Kwa hiyo hii ni funzo kwamba tunamhitaji Samatta, lakini yeye anaona hapana, inatosha
Kwamba bwana ilipofika hapa mimi.
Lakini pia kitu cha kujiuliza, kuna mchezaji gani ambaye ameendelea kumaintain kuwa kwenye national team ambaye ni generation ya Samatta? Yaani wale ambao walichipukia mkumbo mmoja na kina Samatta, yupi ambaye bado mpaka hivi sasa yupo kwenye national team?
Pamoja.
Kitaba labda ukiwa unawataja kina Himidi labda.
Himidi yupo.
Himidi?
Himidi yupo na ameitwa pia.
Himidi yupo.
Ndio hao tunasema kina Msuva ambao sasa hivi tunaambiwa hakuna timu, hawana
Akina Msuva.
Oh, Msuva kumbe kipindi cha kina Samatta.
timu.
Sisi Msuva sio.
Sio alikuja baadaye.
No.
Msuva baadaye. Samatta.
Sasa tunazungumzia ile majina ambayo huwa yanaapia, ambayo tunaweza tukasema ukisema ni legend wa Stars, hayo majina lazima tu yataapia.
Msuva tunazungumzia
Huwezi kusema legend wa Stars alafu ukaja ukamtaja labda
kwa sababu
Unajua
Dickson Job wakati
wewe unaongea
alichokuwa
kuna Msuva pale.
Samatta kwenda TP Mazembe, Msuva yuko Yanga.
anakimaanisha. Kweli?
Umeona? Ni kitambo hicho. Na kina Msuva ndo anachipukia. Kwa hiyo naye Samatta ni chipukizi hilo. Sema hakukaa muda mrefu Tanzania. Simba hata msimu mmoja kumaliza. Alikuwa na matatizo yake, hakulipwa vitu vyake, alivyolipwa kauasha nusu msimu TP Mazembe alipita
Alitoka.
Kwa hiyo sio mkubwa hivyo Samatta.
naye. Sio mkubwa hivyo.
Kama sio mkubwa hivyo aendelee kichapa.
Kwa sababu kaka yake Samatta nani?
Nilijua labda energy imeanza kukata.
Mohamed Samatta mpaka leo yupo na anacheza.
Mohamed, sio kwenye level hiyo tena.
Sio level hiyo, akacheza ligi kuu.
Yaani mimi ninachokizungumzia issue sio
Na alikuwa KMC.
Amalizia KMC pale.
nani, Mohamed Samatta.
Mohamed Samatta.
Hata ndo hata kucheza mechi zenyewe acheze, anakaa bench tu.
Sijui yuko wapi sasa hivi.
Nilichokuwa nakizungumza ni kwamba labda anajihisi kwamba ile energy ya kutumika mara kwa mara imeanza kukata kulingana na age yake.
Sawa.
Sasa kama unakipiga Ulaya huko, energy ya unakosaje energy ya huko?
Inakata.
Sawa, Maulidi tusikie kutoka kwa Mwalimu Hemedi Morocco Na sababu ambazo pia amezitoa kuhusiana na hao nyota ambao tumeshaanza kuwagusia hapa.
Ndio. Hemedi Morocco.
Kuhusu kapteni wa timu Samatta, bado ni mchezaji wa national team na nafikiri national team continuous. Sijui umemfuatilia Samatta yuko wapi na unajua na nini anafanya, lakini nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mahitaji ya timu kwa wakati sahihi na nani tunataka kucheza nao, sio? Kwa Samatta hata last time Samatta hakuwa hapo katika kikosi kilichopita kwenda kucheza na Zambia, lakini ni mchezaji wa national team na nimeongea naye kwa muda mrefu tu na tumefika pahala pazuri. Kwa hivyo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu zitatuka, na Samatta wakati tutamhitaji atakuja kwenye national team. Niondoe wasiwasi kwamba yupo na atakuja wakati ambao tutakuwa tunamhitaji. Simon Msuva, of course Simon ni mchezaji wa national team, senior players, na naye pia nimekaa tumeongea naye, lakini nafikiri anamalizia masuala yake ya kujiunga na timu ambayo anataka kujiunga sasa hivi. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye tunamhitaji kwa kiasi fulani, lakini kama unakuwa haujawa na timu ya kucheza, maana yake kuna changamoto kwanza. Kwanza atakapopata timu ya kucheza, consistency anacheza, sasa performance yake anaweza akaja. Kwa sasa hivi acha tuone anamaliza na vipi, kwa sababu huwezi kumuita mchezaji hapa bado anafikiria mikataba kwenye national team. So nafikiri ni mchezaji mzuri tunamhitaji, lakini kwa sababu ya hapa na pale inabidi no, tutamwita kwa mechi nyingine ambazo zitafuata. Bado ni wachezaji wetu, bado weke vizuri. Dickson Job mchezaji wa timu ya taifa, hata kwenye press nyingi ambayo nimeongea zilikuwa zinazungumzia hivyo. Kwa hivyo amerudi kwenye timu ya taifa baada ya of course, cha kwanza performance kuimprove performance yake. Naona iko vizuri ukilinganisha ile rotation kwenye pre-season mpaka sasa hivi anacheza vizuri, sio? Nafikiri kitu kikubwa ndio hicho, tumezingatia performance yake kuliko kitu kingine chochote kile. Na ukiangalia mambo ambayo yalitokezea nyuma huko, mimi nafikiri tusijikasi kwa sababu tulisema kama ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo performance ikiwa nzuri unarudi tu kwenye timu ya taifa. So kwa yeye, kwa mwingine.